Mwenyekiti Baraza la Vijana la Chadema Tanzania Bara Taifa. Nimekuja hapa nikiwa na jambo moja tu la kusema na nyinyi na muambie Watanzania juu ya kuondoka kwa mwenyekiti wa BAVICHA Taifa, Mheshimiwa Patrobas Katambi, na nafikiri ni wakati mwafaka sasa kama baraza na sisi tueleze kauli yetu juu ya kauli yake ya kuondoka ndani ya baraza letu, kwa sababu alikuwa ni mwenyekiti tangu amechaguliwa 2014 Septemba. Kwanza ifahamike kwamba BAVICHA ni taasisi yenye ushawishi mkubwa ndani ya chama. BAVICHA ni engine ya chama, lakini BAVICHA sio mtu. BAVICHA ni taasisi. Patrobas ameondoka kwa sababu kwanza, linaweza kuonekana ni jambo geni wakati huu wa sasa, lakini historia ya siasa nchi yetu inatuonyesha mtu kuhama kutoka chama A kwenda chama B ni jambo la kawaida, na kuhama kwa Patrobas ni jambo la kawaida pia, kama ambavyo tumeona watu wengine wakihama kutoka vyama vingine kwenda vyama vingine. Kwa hiyo jambo hili tumeona tu tuwalete umma, kwa sababu tumeona kama baraza tukipokea simu nyingi za waandishi wa habari tuweze kutoa kauli ya baraza, na anazungumza kwa niaba ya baraza. Nitoa wito kwa vijana na Watanzania wote, BAVICHA iko imara. BAVICHA sio Patrobas, bali Patrobas ilikuwa ni sehemu ya BAVICHA. Kwa ameondoka na tunamtakia kila la heri huko anakokwenda. Lakini pia nitoe wito kwa vijana nchi nzima. Wakati huu hatuhitaji kuendelea kudiscuss jambo hili la Patrobas kuondoka, bali ni wakati mwafaka wa vijana wetu, kwa sababu ndio vijana imara ambao wanaifanya ama wanakifanya chama chetu kuwa imara. Waendelee kuwa busy kufanya kampeni katika kata zote 43 ambazo tunashiriki uchaguzi mdogo, na tutatuma message kwa hao waliohama pamoja na mwenyekiti wetu kwamba BAVICHA sio mtu bali BAVICHA ni taasisi, na CHADEMA sio mtu bali hakuna mtu alishawahi kuwa maarufu kuzidi CHADEMA, bali watu wote wanapata umaarufu kupitia CHADEMA. Kwa hiyo Patrobas amekuja akiwa si maarufu, amepata umaarufu kwa sababu ya CHADEMA. Kwa hiyo CHADEMA itaendelea kuwa imara kuliko yeye alivyoweza. Kwa hiyo concentration kubwa ya vijana waende kwenye election, wahakikishe kwamba tunashinda kata nyingi ili tuweze kutuma message kwa CCM na hao wote wanaohama kwamba chama chetu kiko imara na we are busy na campaign badala ya kuwa kutoka kwenye track, kwa sababu tunajua ni mpango wa watawala kuwaaminisha Watanzania kwamba CCM inakubalika kwa kuwarubuni viongozi wetu na kuweza kuhamia huko. Lakini pia ikumbukwe kwamba tuna kipindi ambacho tuna sintofahamu kubwa ya mwanasheria wetu mkubwa, mwanasheria mkuu wa chama chetu, mbunge wa Singida Mashariki na wakili msomi Mheshimiwa Tundu Lissu amepigwa risasi na serikali hii hii ya CCM mpaka leo imeshindwa kutueleza intelijensia yao ni nani alimpiga Lissu mchana kweupe katika nyumba za serikali alikokuwa anaishi pale Dodoma. Kwa huu ni usaliti mkubwa ambao leo Patrobas ameweza kuonyesha kwa wanachama na Watanzania wote. Unaungana na serikali ambayo imeshindwa kujibu matatizo na changamoto nyingi za Watanzania, likiwepo la kiongozi mwenzetu na mwanasheria mwenzake Tundu Lissu aliyepigwa risasi takriban miezi miwili toka sasa. Leo nakwenda kuungana nao wakati tunatambua kwamba serikali ya CCM imeprove wrong, na wakati mwingi viongozi tumeshutumu kwamba wanahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu imeshindwa kutoa majawabu ya nani alimpiga Tundu Lissu risasi. Kwa hiyo kama baraza tuko imara na nafikiri tutapata wakati mwafaka, tutaitisha kikao cha kamati tendaji ya BAVICHA tuweze kuadhimia ni nini ambacho tunafikiri kukifanya kipindi hiki wakati mwenyekiti ameondoka, na katiba inaonyesha na inasema kwamba mwenyekiti anapokuwa hayupo Makamu mwenyekiti anachukua nafasi. Kwa hiyo kwa wakati huu wa sasa, nafikiri tuweze kuishia kwa kusema hivyo kwamba Bavicha iko imara na vijana wote waendelee kukipambania chama, wasiondoke kwenye huo mtizamo ambao tunalazimishwa na chama tawala na Chama cha Mapinduzi. Tuamini hicho ambacho Watanzania wanataka kuaminishwa kwamba CCM imebadilika.